Mchambuzi wa soka hapa Tanzania Salama Ngale anasema Mo Dewji hashindwi kufanya haya maajabu kwenye mpira, hashindwi kufanya usajili wowote kwa kiwango chochote cha fedha. Anapenda kupata furaha kama shabiki wa Simba. Msije mkashangaa akikamilisha huu uhamisho dirisha dogo au mwishoni mwa msimu huu. Aliweza kutoa maoni yake kwamba huenda hawa wachezaji ambao walikuwa wanahitajika na kunako klabu ya Simba kwa muda mrefu wakaweza kutua kunako klabu hiyo, kwa kuwa bosi Mo Dewji yeye hawezi kushindwa chochote kwenye mpira, kwa kuwa yeye ni furaha yake ni kuona timu yake inapata matokeo mazuri kama shabiki ambao wengi hawawezi kutegemea. Pengine unaweza kukuta katika dirisha dogo linaloendelea au dirisha au mwishoni mwa msimu huu wachezaji hao wakaweza kusajiliwa kunako klabu ya Simba, ambapo tetesi za mwanzo kabisa zilidai kwamba Feisal Feitoto alikuwa amesajiliwa na klabu ya Azam akiwa anatokea Yanga. Ilikuwa ni kama geresha la kumfanya aweze kutua pale ili aweze kutua kunako klabu ya Simba, lakini baadaye kwenye dirisha kubwa la mwezi Agosti 2024 Feisal aliweza kuhusishwa zaidi kwa kudai kwamba huenda atatua kunako klabu ya Simba, lakini hakutua, huku wengi wakidai kwamba atatua kunako dirisha dogo la Disemba 2024. Lakini akawepo mchezaji mwingine ambaye ni Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji wa Yanga, naye alihusishwa kutua kunako klabu ya Simba na kudai kwamba anamalizia mkataba wake kunako klabu ya Yanga na hivi sasa hakuweza kusajiliwa.